Yeah. Karibu tena. Karabani hapa, Coach wa Stein Warriors. Leo nataka nijaribu something slightly different. Kitu hiki kinaitwa Coach's Corner, ambayo nitakuwa na breakdown, unajua kama vile tutakuwa na breakdown film. Nilikuwa nasemaga vile kwamba nitakuwa naongea pre and after the game, lakini sasa hivi we're going to break it down kama vile tunaangalia film. For instance, sasa hivi tuko katika playoffs. Tuko round ya pili. Round ya kwanza ilikuwa juu ya kusurvive tu. Lakini sasa round ya pili ni tofauti kabisa. Hapa ndio tunaona nani ni contender wa kweli na nani ana bluff. That's right. Matchups ni kila kitu. Round hii sio tena player versus player, ni scheme versus scheme. Mchezaji aliyekuwa anafunga 30 points round ya kwanza sasa atapiga traps, doubles, kila kitu. Coaches wanamtake out of the game, wanafanya life iwe ngumu kidogo. That's key katika round ya pili. That's key. Tukiingia katika kitu cha pili ambayo katika round ya pili mtakiona sana ni depth. Depth itajaribiwa. Sasa hivi bench inakuwa muhimu sana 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 sana. Ukimpoteza tu star one kwa foul trouble ama injury kidogo, seventh man wako lazima a step up. Teams inashinda championship kwa depth, sio stars peke yao. Third thing, my favorite thing, ni mental toughness, baby. Wakati huu kila mtu yuko tired, miguu iko heavy, majeraha madogo madogo kila upande. Swali kubwa, nani atabaki composed? Composure, that's right, mentally, all right? Kwenye playoffs, mental mistakes zinaua zaidi kuliko physical mistakes. So being composed ni kitu muhimu vibaya sana, especially katika hii round. So expect kuona vitu kama hiyo. Kwa hiyo round hii ya pili, expect the intensity iwe juu kweli kweli. Basketball inakuwa a whole lot smarter na separation kati ya the good na the great, because sasa hivi hizi teams zote zimefika hapa ziko good, lakini wataotoka katika round ya pili ndo zile team ambazo zina potential kuweza kuwa great. Kwa hiyo sasa hivi expect kwamba kila possession ita count, ni kama vile ina double value. Every possession matters, baby. Hii ni round ya pili katika playoffs. All right? Hii ni round ya pili katika playoffs. You understand what I'm saying? Pre Stein Warriors versus Dar City. Of course, Dar City ni tatizo, ni changamoto. Ni changamoto. You got to give them that. Ni changamoto. Mpaka sasa hivi they haven't lost a game. Wametufunga sisi. Wametufunga katika regular season. So lazima tuwape props. Lakini unajua there's always a lakini pale. Kama nilivyokuambia sasa hivi sio, this is not round robin, baby. Hii ni playoffs. Kila kitu tofauti. This is when the game is a lot different now. It's not about talent. Now ukiangalia talent, actually, I'm bold enough kusema kwamba we've got the talent. Lakini we just didn't have it mentally. We did not have it mentally. Mwanzoni, we just didn't have it. Sasa hivi it's different, baby. Kama nilivyokuambia sasa hivi it's all about mental toughness. It's all about mental toughness. So this is going to be a hell of a series. Hell of a series. Katika sehemu ambayo najua unaweza kutupa matatizo kidogo, and I hope mentally yuko very strong. Ali ni tatizo. Ali ni tatizo, man. He makes that team go. Ali makes that team go, boy. Woo! He makes that team go. I give props to Ali. I give props. And of course, they have the best player ever kucheza basketball hapa Tanzania, Hasheem Thabeet. My favorite player, Hasheem Thabeet. Props kwa Hasheem Thabeet. Props kwa Ali. I think itakuwa a very good series. Na nakupa prediction yangu. I know who the winner is going to be. I tell you. The winner atakuwa the team iliyokuwa mentally tougher. So yeah, the toughest team mentally inashinda this one. I kid you not. Utakuja back, utaniambia the toughest team will win. So your boy, Karabani, Coach Karabani of Stein Warriors, next time to the breakdown. Yeah, it's a breakdown game one. We'll break it down. Actually, nitaangalia a couple plays. This time, really, we'll go in a little deeper and just break it down. Sawa? Gotta love it. Coach's Corner, your boy. Oh, by the way, this series is going to be incredible, yo.
Itakuwa bonge moja la series. And I know watu wote wanataka kuiona hii hapa. Mi naomba kitu kimoja tu. Wasiruhusu mtu mmoja asimamishe game. Tuangalie hii system yetu. Hawezi kumruhusu mtu mmoja kwa sababu ya kofia asimamishe this game, yo. That's just ridiculous. I mean, a lot of people want to watch this series. Naombeni turekebishe system yetu. Tusimruhusu mtu mmoja asimamishe this series. Not a single game. Hatuwezi, hatuwezi. Please, please, I beg of you. Wananchi wanataka kuona hizi mechi. Wananchi wanataka kuziona hizi mechi. Oh my God, na nimevaa kofia hapa. Nisipigwe suspension hapa hapa. Wanaweza kunipiga suspension hapa. Nimevaa kofia naongelea kuhusu hizi games. This is ridiculous, yo. This is absolutely ridiculous. This is madness. Madness.